Ka baby girl, wacha sasa tukasikie kanaweza ni advice nini. Kakisikia bana nimepeana mimba na mtu anataka kujiua. Unajua hiyo ni hatari sana. Okay, mimba si issue, like we can always lea, we can always lea. It's not an issue. Halo, halo.
Yo,
We auntie ni aje?
yes, my love.
Kwaje? Niko fiti.
Niambie.
Sasa mi nafaa tu kuku hata siongei. Maana sikii niko kwa ngori ingine mtoto wetu.
Dada.
Maana sikii kuna kamsupa nimekuwa nikifinya chini ya maji. Acha kucheka umbwa. Nimekuwa nikifinya chini ya maji maana usikii kamenitafuta bana, nimeenda kupatana naye bana, anani break ya the news bana, akona mimba yangu man. Na hata kukuwa na mimba yangu si issue. Issue ni she doesn't want to do anything with me or with the kid. She doesn't want to keep, she doesn't want to keep for herself. Anasema yeye the only option ako nayo ni ana reason ya kulive, and that tells me anaweza hadi jimada. Anakuanga psycho actually. Ni msupa akuangi so like, na ni keki.
Mbaya, ai, lakini aje wewe unaamini wewe uko sure aje ni wewe, ni wewe na ni wewe.
Ai. Ah, shit, my credit. I bet katanipigia. My credit. Lakini I don't know what is wrong with my friends. Why are they asking me ati wewe uko sure aje ni wewe? Ulisikia wengine ati wewe si tunakujua unakuanga umeiva ku withdraw. Amenipigia, I had to come back. I told you have friends.
Hello?
Eh, auntie.
Yo.
Eh, hatunasema kwa aje. Sasa mimi napiga tu kuomba maoni juu sasa mi nikaa nishachoka kufikiria.
Like kama okay, kama anasema she doesn't want anything to do with you, anataka aje?
With the kid, with herself, like anasema vitu mingi once, with the kid, with herself, with everything, with the world.
Sasa how are you supposed to help her akikushut out?
Mi nimeshat tu pia juu sijui sijielewi.
Aje?
Hata mi nimeshat bana, sijai kuwa kwa situation like mimi hata sina issue. Mi kulea unajua ni one time. Tunang'ang'ana tu. Mtoto akikuja anakujanga na sahani yake, isipokuwa na tunaiunda.
Ai,
Sasa hii ni kama bana,
na wewe uko sure iko, uko sure koi? Eh?
hata sielewi.
Uko sure koi? Ah, basi mnafaa mpime na yeye basi.
So unani advise nipime kwanza naye na atakubali? Hebu nita
Ai, lazima mpime kwanza na yeye, unajuaje maybe ni kukuprank, maybe anataka kuona reaction yako or something. Hizi ni vitu tumefanya.
Oh,
Hebu kwanza wacha upime na yeye.
sawa, acha nishike hii simu.
Sawa.
Kata kata. Huyu ni working class. Halo halo Jonte, in like 10 minutes. Sa huwezi hata ongea hata dakika moja. Haya, Jonte is calling, Jonte is calling. Halo halo, niko fresh man.
Ni aje? Unaendelea vizuri?
Eh, kuendelea zinaendelea, lakini hapo kwa vizuri siendelei,
Mbadala.
hapo ni mbadala.
Niambie.
Sasa situation niko nao leo at hand ni ati niko kwa noma. Eh, kuna msupa Usi- usicheke ndugu yangu, unajua ni mbaya ukicheka.
Nakuata nakusikia. Ni wewe ndio umecheka bana.
Sasa kuna kamsupa fulani tu kazuri nimekuwa nikifinya underwater. Sasa ni kama bana nilifanya hesabu ya minus mahali bana. Saa hii kako ball bana na kamechizi design kanasema nimekamesia live kanataka hata kujimada man. Kanasema mtu ni mimi.
Fuck.
Na unajua sasa niko kwa situation ya naweza amua ni assume hai kwani akijimada sio mimi nimemuua. But sasa unajua naweza ishi tu na hiyo guilt mtu yangu.
Hata kuende aje.
Man.
Sasa
Na unajua imagine nilipima nikaconfirm ako na hiyo shit, ako na hicho kimimba.
Ni how long?
Ndio inalandisha mwezi moja na nusu. Acha kucheka.
Nicheke kidogo.
Eh?
Wacha kwanza nicheke kwanza, lakini inaunderstandika.
And sasa nataka tu mniambie naweza approach hii situation aje.
Fuck, man. Sasa
Aha.
ana behave aje, like describe vile ana behave.
Ana behave tu, unajua ni msupa anakuanga na anxiety issues, introvert. Wale watu hawakuangi tu normal vizuri, normal like hata ku approach issues.
Like tangu wajue ni how long na
Sijui sasa ame break tu hii story actually jana. Sasa nimekuwa nikidigest nikidigest. Sasa ndo nimetulia nikasema hebu acha niguzie guzie mandugu zangu nisikie wanaweza semaje.
Hii ni tricky. Mimi hata nikwambie kitu tu inaweza kama kwa akili yangu mimi, wacha tu nitoe kwanza.
Kutoa. Huo msupa hataki kutoa. Anasema unajua msupa anasema aje? Instead of atoe adedi akitoa na anasikia uchungu, afadhali ajiue yenyewe hata sikia uchungu.
Kwani
Unasikia reasoning ya mtoi?
Kwani ni mshidi aje?
Maana like ni msichana tu mkubwa. Unajua ni msichana ako na miaka 22, 23, lakini anaweza kuwa 20.
Hiyo ni tricky.
Man,
So hata nikwambie tu the only option hapa ilikuwa tu kutoa. And then nini imefanya aka hivyo vyote?
Nashangaa bro.
Ay, mnabanjanga na besti yake yoyote?
Ah ah, mi sibongangi na bei. Ana mabeshta, ako na mabeshta ana. Mi ananionyeshanga tu picha ya mama yake kwa simu.
Jamani, wangu.
Sasa ni hiyo mbogi. Ni hiyo mbogi. Sasa una imagine huyu ni msee, ana mtu wa kumwambia usifanye hivyo, listen to him, ana mtu kaa huyo.
Juu ingekuwa rahisi kumapproach na besti yake.
And she's a bad overthinker bro. Ni wale watu wamelelewa na cartoons, wale wa ku overthink tu vitu. Ajui ku approach vitu.
This is a very tricky situation bana. You need to have her by your side kwanza. Sijui utafanyaje.
Sasa Sasa ni mtafute mguu.
Unafeel mimi na feel unafaa umtafute kwanza. Ndio at least unafaa kwanza usome some ana behave aje sasa. Ndio hapo option ni kutoa tu. Hata tu sikudanganya, hapo option ni kutoa. No one is ready.
Ah, unajua mi sikuwa na issue na kulea, kwani kulea shingapi? Nimepambana tu, kwani wa kwanza. Hiyo si issue. Issue unajua ni hiyo tu, hiyo unaona hiyo death, hiyo tu ndo issue. Mi kulea hiyo iwezi hata nishtua hata dakika 2. Lakini pia yeye hawezi taka pia hata yeye kulea.
Unajua any harm kwake ni yako bado.
Man, sasa unajua siwezi jitoa kwa hii ngori ati niseme nita assume.
Hiyo tu unafaa kwanza umtafute umweke karibu tu kwanza. Umsikizie tu, hata usiseme anything bado umsikizie tu. I feel like that's the only option kwanza kwa saa hii, sababu sasa hata hujui nini anadu. Kama ni wale wase fulani wenye wana mabeshte, unaona hiyo ni noma. Mweke tu karibu, hata kama ni night tu moja, usikie tu vile ana behave.
Ah.
And then maybe mdiscuss way forward. I feel like hiyo ndio situation.
Sawa, haina shida. Nitakuchapia vile kutaenda. Wacha nijaribu nione vile nitam reach out.
Hebu gather thoughts pia, unaweza pata a nice idea from someone else.
Sawa.
Na before ifanye ubanje pia na watu wengine. Kwa sababu kitu utafikiria kufanya useme.
Sawa.
Sawa.
Shukran man.
Haina mambo.
Eh, halo halo. At least Jonte has something to say. Amesema ye kwanza alikuwa ana opt ati kitu ya kwanza kwanza tumochoe ati tuchomoe kwanza mshae mdogo. But by the way kuna fikanga situation yenyewe inabidi tu mchomoe kwanza the little one, and mi sitawahi judge msee mwenye ana opt kutoa mtoi. Never judge. Kila msee anakuanga tu na every reason. Yeah, man. So that has been the prank of the day. Pranking my friends that have been pregnanted a psycho, msupaneza jimada, to get and hear their reaction or how they advise me. Check out the full video.
Thank you so much. Nawapenda tena sana.